Asante sana Bwana Spika pamoja na wabunge wenza. Mimi nikizungumzia mambo ya 3%. Kuna miradi mingi tumeona Kenya hii ikianzishwa na baada ya muda mfupi yanaanguka. Nataka kumkumbusha Bwana William Samoei Ruto ya kwamba huenda kuna nimetema mate hiyo ukaongoza kwa miaka 10 peke yake, na nataka utumie akili zako na unifanyie hii hesabu. A minimum ama mtu ambaye anapata 20,000 in a month, ukimkata 3% that is 600, ambayo ukipiga by 12 months in a year brings you 72,000. If you take by about 20 years just in case, that will be 144,000. Haitoshi hata kujenga nyumba ya mabati 10. Sasa we tumia akili zako na uniambia kwamba mtu huyu unataka kumpa nyumba ya pesa ngapi na ni lini na hiyo udongo iko wapi ambayo unaweza kujenga. Kwa sababu kwanza tutaanza na pamoja na kununua udongo. Je, shilingi 600 kwa mwezi inaweza ikanunua udongo? Ruto bwana, acha kutupima. Na nikisoma maandiko ambayo pengine wewe haujasoma, Biblia inatuambia kwamba kuna makazi kule juu mbinguni. Mi nyumba yangu iko mbinguni, usikuje ukanikata pesa mingi Bwana Ruto. Bwana Ruto, nikiendelea na kukuambia kwamba Biblia inafunza ya kwamba heri wale ambao wanapeana. Jinsi ambayo mbunge mwenzangu aliyetoka hapa alinena. Anza na hawa polisi ambayo unawatumia vibaya. Ni aibu sana ya kwamba polisi anabeba bunduki ya shilingi 100,000 lakini anaishi kwa nyumba ya kaunda suit ambayo ni mabati juu, mabati kwa ukuta, mabati mpaka sakafuni. Aibu lieje katika serikali hii. Bwana William Samoei Ruto, tunataka kukukumbusha kwamba zile pesa ambazo unakusanya kwa raia, kwanza tunataka stadiums ambazo uliahidi zile miaka ambazo zilipita. Laiti kama ulikuwa unamaanisha haya, ungeanza na kufufua viwanda hivi vya stadium ama miradi hizi za stadium. Bwana William Samoei Ruto, tumechoka kubebewa akili. Nikikuona wewe pamoja na nyumba yako, kama kweli nyumba hiyo unaweza ipigia bei na upigie kila Mkenya bei, wewe ukitumia akili zako, ni bora kushiba ama ni bora kulala pazuri? Afadhali nishibe, kulala nitajitafutia hata chini ya kwa varanda yako mimi nitalala, bora niko na shibe. Mkenya amechoka, Mkenya ako katika hali ya njaa, Mkenya amedhoofika. Wewe na ujinga yako na akili za nywele zako ambazo zinapotea, unatuambia kwamba tujenge nyumba na tukae njaa. Really, are you really thinking, Mr. President? For sure. Sijui ni nani anakusumbua. Sijui ni nani anakusumbua. Kama ni mashetani za Mackenzie ambayo mulizika kule Shakahola inawalaani, tafadhali enda kwa Pastor Ezekiel akuombee upate kuokoka. Mr. President, hustlers are being fooled to pay taxes. The people who call themselves hustlers are fools. So they are not being fooled. Wanafanyiwa haki kwa kudanganywa. Mtu yeyote ambaye ako hapa ambaye alisema ya kwamba yeye ni hustler ndiposa alimpigia Ruto, ulaaniwe pamoja na baba yako na familia yenu yote kwa kuwapoteza Wakenya. Na ninarudia, mulaaniwe zaidi. Tafadhali naomba unga izidi kwa shilingi 1,000 tu kg, mwanaazimio afford, wewe hustler kula mama yako. Gachagua said the Kenyans are like stakeholders. Nikimalizia mimi nataka kuambia kwamba mtu kama Rigathi Gachagua katika viwango vya uongozi, nataka kumpa ushauri hata ambaye prefect wa class 6 nina uhakika ya kwamba ana maarifa kumliko naibu wa rais wa Kenya hii, kwa sababu naibu wa rais wa Kenya hii kazi yake ni kutupa maneno bila kufikiria. My friend, it is written that a fool's brain is in the mouth and a wise person's mouth is in the brain. Mr. Gachagua, decide using your own comments, and hizo ushuhuda zote imetosha. Imetosha kukuambia whether you are a fool or you are a wise person, because where your brain lies in your mouth. I have not said you are a fool. That statement will say what you are. That statement will say what you are. I have not called you a fool, but that statement will tell you what you are.
Nikimalizia, Wakenya wenzangu, tugutuke katika usingizi. Tunataka kumomba Raila Amolo Odinga kwa sababu tuna hakika wewe una maarifa, tuna hakika ya kwamba Mungu anakusikiza. Tafadhali rudi kule Got Ramogi ukamuulize Mungu, kwani tulimkosea wapi? Ndiposa akaona kwa marais wote anaweza kutuletea William Samoei Ruto. Mimi huaibika sana kusimama na kuambia mtoto wangu ya kwamba naibu wa rais wetu ni Rigathi Gachagua, kwa sababu ananiuliza ya kwamba ile koti ni ya, kwani hana watu ambao wanaweza wakamshonea koti ambayo inamfaa, na anauliza ya kwamba hakuna mtu anaweza mwambia ama kumwandikia kile ambacho anaenda kusema katika umma. Ni aibu na ni aibu sana. Wakenya tuamke. Na mimi narudia, Mr. William Samoei Ruto, tafadhali, sisi hatukukupigia kura. Wakati unakata 3%, uliza wale watu walikupigia kura wakate 3%. Mimi narudia kwamba pasta wangu uniambia ya kwamba Yesu aliposulubiwa alisema ya kwamba anaenda kuandaa makao kule juu. Tafadhali mimi namfuata Yesu, naenda kukaa kwa makao yangu. Asante sana.